Kiongozi wa Azimio la Umoja One Kenya Raila Odinga amewahakikishia Umoja wa Mataifa kwamba taifa hili liko imara licha ya kuwasilishwa kwa kesi kwenye mahakama ya juu ya kupinga matokeo ya uchaguzi ya urais. Raila ambaye alikuwa akizungumza kwenye afisi za wakfu wa Jaramogi Oginga Odinga katika eneo la Upper Hill jijini Nairobi, pia alisisitiza kwamba muungano wa Azimio umewasilisha kesi yenye ushahidi mkubwa wa kupinga matokeo ya uchaguzi yaliyotangazwa tarehe 15 mwezi Agosti mwaka 2022 na Tume Huru ya Uchaguzi na Mipaka. Hii hapa taarifa kamili.
Jumamosi alasiri, kiongozi wa Azimio la Umoja amehakikishia Umoja wa Mataifa kwamba muungano huo umejitolea kudumisha demokrasia na uthabiti wa kanda hii, hususan kupambana na ugaidi, ikiwa muungano huo utafanikiwa kushinda kesi ya kupinga matokeo ya uchaguzi wa urais iliyowasilishwa kwenye mahakama ya juu.
I gave an assurance that Kenya's democracy must mature and that we are determined to pursue legal and constitutional means to resolve the disputes that we have over the decision by the IEBC to try to hijack our victory.
Raila aliandamana na wanachama wa bodi ya uchaguzi na baadhi ya wabunge waliochaguliwa ambao walielezea matumaini yao ya kupata ushindi kwenye kesi hiyo.
We want to say to the country that we must be able to go beyond the rituals we've had previously and be able to conduct meaningful democratic elections.
Wakati huo huo, Raila alitoa wito kwa wafuasi wa muungano huo katika kaunti za Kakamega na Mombasa kujitokeza kwa wingi siku ya Jumatatu na kuwachagua wawaniaji wa nyadhifa za ugavana kupitia muungano huo. Kuna wagombeaji wawili wakuu wa ugavana katika kaunti ya Mombasa, Abdulswamad Sharif Nassir wa chama cha ODM na Hassan Omar Sarai wa chama cha UDA. Katika kaunti ya Kakamega, Fernandes Barasa atawania kiti cha ugavana kupitia chama cha ODM, huku Cleophas Malala ambaye alikuwa seneta wa kaunti hiyo akiwania kiti hicho kupitia chama cha Amani National Congress. Frederick Muoki, Dira ya Magwiji.